Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Dar es Salaam, sehemu panaitwa Kimara Bonyokwa. Niko na kijana hapa ambaye yuko na story ambayo ina mafunzo mengi sana, story ambayo jamaa huyu yeye aliwahi kukubali ama kukubali kuwa houseboy katika nyumba ili mradi tu aweze kumpata mtu ama binti wa hiyo nyumba kimahusiano. Alijitoa sana mwanga, na ndani ya hiyo kazi ya houseboy katika hiyo nyumba alikutana na visanga vingi sana kiasi ambacho kumpelekea matatizo katika maisha yake, na leo hii yuko hapa na ameamua kushare na sisi historia yake, lakini ametuomba tumfiche uhusika wake kwa maana ya sura yake, lakini pia hata majina yake pia hatutaweza kuyataja kutokana na sababu ambazo zitamlinda hasa yeye katika jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mzee?
Habari yangu salama sana.
Salama kabisa. Habari za Kimara Bonyokwa?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu tunaishi vizuri ase.
Kuna milima mingi sana isee.
Ndo hivyo, ndo sehemu tunazojitafutia riziki ndogo ndogo kwa ajili ya kuendesha maisha.
Sawa sawa. Uliniomba tusikuoneshe sura na kutaja hata majina yako kutokana na historia yako kwa sababu ya yale ambayo umeyapitia huko nyuma, lakini nilikuwa nimevutiwa sana na historia yako kwamba ulitamani, yani ulifanya kabisa kazi ya houseboy kwa makusudi, ili mradi tu umpate mtu kule, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni moja kati ya story ambayo ina mafunzo mengi sana, hasa katika mambo ya mahusiano na maisha kwa ujumla na kila kitu. Kwa hiyo mimi ningependa tuanzie mwanzo kabisa, kabla ya wewe kupata wazo la kwenda huko, kwenda kuwa houseboy katika hiyo nyumba, maisha yalikuwa vipi before?
Ndio.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa ukifanya nini na maisha yako yalikuwa vipi?
Mwanzoni nilikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo, nilikuwa nachukua matunda kijijini, nikawa nayaleta mjini kwa ajili ya kufanya biashara za hapa na pale, ili mradi nipate chochote kitu ambacho nitakiweka kinywani, siku zangu zizidi kwenda. Kuna siku moja wakati nipo kibandani kwangu, kuna binti mmoja alikuja kwa ajili ya kupata huduma kwa ajili ya mboga mboga kupata.
Wakati huo sasa bado upo Dar ama upo sehemu gani?
Hapo nilikuwa nipo mkoani.
Ah, uko mkoani. Mkoa gani?
Nilikuwa niko Mbeya, sehemu moja inaitwa Uyole.
Ah, okay. Ah.
Siku hiyo nilipomuona yule binti kwa siku ya kwanza, moyo wangu ulishtuka. Yaani sikutegemea, sikutarajia kama nitakutana na binti kama yule, kwa sababu ni mzuri kwa upande wangu. Alikuwa amejaliwa kile kitu ambacho nahitaji kwa upande wangu, ila ndio.
Alikuwa yuko vizuri, msichana mrembo.
Na alikuwa so wa pilika pilika za mtaani, ni binti mmoja anatokea familia inaonyesha ni ya kitajiri, kwa sababu hata muonekano wake, usafiri wake aliokuwa anatumia ni tofauti kabisa. Angekuwa mtaani pale pale angekuwa anatembea ya mguu tungejua, lakini alikuja na gari ya gharama. Sikuweza kujua kwa jina ya gari ile, ila inaonekana ni ya gharama sana. Asilimia nyingi tunaona wasanii wakitumia kwenye video zao, ya ndo hivyo.
Alikuja akiwa mwenyewe hapo gengeni kwako?
Hapo gengeni alikuwa amekuja, walikuwa wako wawili kwenye gari, na hisi yule wa pembeni yake alikuwa ni mama yake. Ndo lakini aliyeshuka kwa ajili ya kupata mahitaji ya matunda na mboga mboga pale alikuwa ni huyo mtoto binti mwenye ambaye nilitokea mimi kumpenda, alinishawishi sana. Na siku nyingine pia alikuja akiwa yuko peke yake, naye alikuwa akihitaji huduma ya matunda katika banda langu mimi. Hiyo siku alipofika pale nilishindwa kuzizuia hisia zangu. Baada ya kumpa huduma stahiki alikuwa anaitaka, nilijaribu kumshawishi kidogo kupata namba yake, lakini haikuwezekana. Kidogo ilimlia vigumu, kwa sababu watu kama wale, mtu ukiwa umempenda kumwendea direct moja kwa moja umempenda kumtamkia, hapana, ni vibaya. Siku nyingine alipokuja dukani kwangu nilijitahidi kumfuatilia anapokaa. Nilipomhudumia akawa anaondoka anaelekea nyumbani kwake, nilirudishia genge langu na kuanza kumfuata nyuma taratibu zeni hadi nikapajua anapokaa. Siku ya mwisho niliamua niriski biashara yangu na Kuuza moja kwa moja kumjumuishia mtu wa pembeni yangu naye ambaye alikuwa anafanya biashara ambayo inaendana na kwangu. Nilipomjumishia bidhaa zangu zote, nikajitahidi kwenda maeneo karibia na yale ambayo alikuwa anauza, wanananilia anakaa yule binti. Siku ya kwanza nilifika pale na kwenda kuomba kazi kama mwokota takataka.
Hapo kwao.
Na ilikuwa kila baada ya muda wa siku 3 na nilikuwa najua tayari takataka wameshazikusanya, kwao nilikuwa naenda. Baadhi ya watu barabarani walikuwa wakiniona, hey, huyu vipi kabadilisha kazi, kafanyaje hivi kama mpaka kuwa mwokota takataka imekuwaje?
Kutoka kuuza matunda gengeni mpaka kwenda kuokota takataka majumbani kwa watu.
Lakini mimi ndo najua siri ambayo iko ndani ya moyo wangu kuwa ninaenda kufuata kile ambacho roho yangu inataka. Siku ya mwisho nakumbuka nilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka jana. Nilitoka nikaenda kwa ajili ya kwenda kuchukua takataka, lakini nilipofika pale nilikuta familia yao wote wakiwepo baba, mama pamoja na mtoto. Lakini wakati nakusanya zile takataka, bahati mbaya au nzuri, baba alikuwa amemwagikiwa na juisi afu na matakataka alikuwa yuko jirani pale, ilibidi niende nikatoe huduma na karibu yao pale. Nilipoenda kutoa nilifika kwa kusalimia watu wote. Nachoshukuru walinikubalia wakanipokea kwa mikono miwili, wakasema mimi ni kijana mwenye heshima. Nikaona hapa ni chance hii ya kupata kuonyesha ufundi wangu jinsi gani naweza nikaonyesha unyenyekevu katika familia ili nipate chance ya kupata kazi pale.
Nia yako ilikuwa ni namna ya kuingia ndani ya hiyo nyumba.
Ni namna ya kuingia, yani jinsi ya kupata njia gani nitatumia ili nipate kuingia kwenye hii nyumba. Hata kama sio kupata kuingia humu ndani kufanya kazi, niwe napata ukaribu na yule mwanamke, kwa sababu nilikuwa nikimuona moyo wangu unasuhutika sana.
Ukaribu.
Sasa nitafanyaje ili niwe naye jirani? Ikanibidi ni riski kazi yangu, nikaachana nayo cha kwanza. Cha pili,
Mapenzi hayo, yaani umeacha kazi ambayo inakuingizia kipato na kuendesha maisha yako ya kila siku kwa sababu ya mwanamke.
bwana, mapenzi ni kitu kingine ambacho mtu hawezi, mapenzi ni kitu ambacho huwezi ukacontrol. Ujue wazungu wanasema real love means sacrifice. Na mimi nilikuwa nisha sacrifice mapenzi yangu kwa ule. Sasa nitafanyaje ili niwe na ukaribu nao? Ikanibidi nifanye vile vitu ambavyo vimetokea mwanzoni. Hiyo siku nilipofika pale nikaonyesha ukarimu wangu jinsi ya kusaidia kufanya usafi. Wakaniuliza unaitwa nani? Nikawatajia jina langu, unakaa wapi, kwa ajili ya mapenzi na kutaka nikajua kuna kitu labda wanataka kunisaidia. Sikutaka kutaja nakokaa. Niliwaambia mimi ni mtu wa barabarani tu, nilikuja huku kwa ajili ya kufanya kazi.
Yaani mtu ambaye anahitaji msaada.
Lakini kwa pembeni niliona mama akashtuka kidogo. Nikakumbuka kule ile siku alipokuja kununua matunda kibandani kwangu, nahisi aliniona. Lakini nilihisi pia situation ya kwanza ambayo ameionyesha mama, kuna kakitu kalikuwa kanaendelea, lakini alikuwa hawezi kukaonyesha mbele ya familia yake. Kwa hiyo ile siku wakaniuliza, kwa ukitoka hapa unaenda wapi? Nikamwambia naenda kukusanya taka, kuna nini, kutupa tu takataka hizi, then nitaingia sehemu ya kula, basi ndo maisha yangu ya kila siku. Kadri siku zinavyokwenda nilikuwa nikienda kuchukua takataka. Siku mama akaniita akaniambia, mwanangu, unaonaje tukikuajiri hapa ukiwa mfanyakazi wa humu ndani? Kile kitu moyoni moyo ulilia pa. Nilishtuka kwanza, afu nikasema hapa ndo penyewe nilipokuwa napataka hapa. Lakini sasa ukikubali haraka haraka unaonekana kuna nia ya kitu fulani unataka kukifanya ndani ya nyumba. Nikamwambia mama, ngoja niende nikajifikirie. Lakini wakati huo kumbe mama hajampa taarifa mumewe kuwa anahitaji mfanyakazi wa ndani. Siku kama kabla sijaondoka siku ile nilikuwa nimeacha mawasiliano yangu kwa mama. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi saa 1:30, nilikuwa niko katika kijiwe na wenzangu washikaji tu tunapiga story, nikaona simu inaingia. Ilipokuwa inaingia ile simu nikatoka pembeni kwa sababu pale nilikuwa nimekaa kwa kuna makelele. Nikakaa pembeni nikawa nimepokea ile simu, nikasikia sauti ya mwanaume. Kumbe ndo alikuwa mume wa yule mama, akinipigia simu akisema, kijana, habari yako? Nikasema salama tu, nani mwenzangu? Akaniambia, unanikumbuka mimi mtu fulani ushakuja kufanya usafi kwangu? Nikamwambia ndio, nakukumbuka vizuri. Akaniambia, sasa nimependezwa na ukarimu wako katika familia yangu, kwa hiyo nilikuwa nahitaji nikuajiri kama mfanyakazi wangu wa ndani.
Moyoni nilishukuru sana kwa sababu nishapata kile ambacho nakihitaji, lakini japo kwa 35% bado 65%.
Yani aim ilikuwa ni yule binti. Haijalishi unafanya kazi humo haufanyi kazi humo, lengo ni yule binti.
Yaani sijali nafanya kazi gani ngumu, niambiwe nioshe vyombo mwanaume, sijali, niambiwe ni deki, sijali, ili mradi nimeingia ndani na kila siku nikiamka namuona mwanamke nimpendaye yule pale. Aim ni mapenzi, mapenzi yalikuwa yananisumbua kwa juu ya yule mwanamke.
Ndio.
Nilikuwa nipo tayari kufanya kitu chochote. Nilipopigiwa simu ile akaniambia hivi, nakuhitaji uje kufanya kazi, uwe mfanyakazi wa nyumbani kwangu hapa. Nikamwambia haina shida baba, nitakuja basi ili nipate maelekezo zaidi. Hiyo ilikuwa Jumamosi. Siku ya Jumapili asubuhi nikaenda, bahati mbaya au nzuri nikapishana nao, walikuwa wameenda kanisani. Nilipofika pale nikamkuta mama tu yupo nyumbani. Akaniambia nisubiri. Kuna baadhi ya vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelea mama alikuwa anavifanya, kidogo nikawa najihisi nami ni binadamu, na kutokana na vitendo anavyonifanyia mama hapa, nahisi mtoto wake naweza nikampata kiurahisi.
Mama alikuwa akifanya vitendo gani ambavyo wewe ulikuwa ukijihisi ubinadamu
Mama alikuwa anaonyesha kunikea sana, ni kunionyesha kwa anaishi kama na mwanae wa ndani, mwanae wa kumzaa, kunijali.
akujali?
Mwanangu, umekula? Sijala mama. Nenda pale jikoni kuna chakula fulani, atachukua juice kwenye fridge, atakuja ananiletea, nitakula vizuri, atawasha TV pale tutaangalia. Nikiwa nataka kuondoka atakuja atanikumbatia, mwanangu mimi nataka niondoke, na unataka uondoke, mbona subiri waje uje uongee na baba, sijui na nini.
Hii huruma ilikuwa ni kwa sababu tu umejitambulisha kwamba wewe ni mtu ambaye wa hali ya chini sana, una maisha mabaya sana.
Ndio.
Huruma hiyo ya huyo mama ama
Huruma ya mama niliweza kuitafsiri kwa aina mbili. Alikuwa ananihitaji kimapenzi au alikuwa anahitaji kunisaidia nijikwamue katika umaskini,
Kwa maana ameguswa na hali halisi ya maisha yako.
hali yangu ya maisha. Niliweza kutafsiri, niliweka kwa tafsiri mbili, lakini kwa muda ule ilikuwa ni haraka sana kwa sababu ni mara ya kwanza kuonana naye. Nikashindwa kunanilia kuchagua jibu lipi ni sahihi. Nikashindwa kutafsiri, je, nimweke katika njia gani, amenipenda au anataka kunisaidia. Kwa hiyo kwa sababu ni siku za mwanzo mwanzo, nikashindwa nifanyeje. Nikasema anyway, ngoja niende. Nikamwaga pale mama akanikumbatia, then nikaondoka. Siku ya Jumatatu mida ya jioni nikapigiwa simu tena niende na vitu vyangu vyote kwa ajili ya kwenda kuanza kazi rasmi. Nilipofika pale nilipokelewa kwa shangwe na furaha, walinionyesha, walinipokea kama mwanao wa kuzaliwa, lakini bado nilikumbatiwa na mama vile vile. Kadri siku zikawa zinazidi kwenda, huku nafanya kazi, nilikuwa nifanya kazi kwa weledi sana. Nikiamka asubuhi, nitafanya usafi chumbani kwangu, nitafanya usafi chumbani kwa wazazi, nitafanya usafi nyumba nzima. Nikitoka hapo nitaenda kulisha mifugo, nikishatoka hapo nikirudi kwa ajili ya chakula, maana kulikuwa kuna wafanyakazi wa aina mbili, nilikuwa ni mimi na huyo mfanyakazi wa kike. Mfanyakazi wa kike kwa ajili ya kupika vyakula vya ndani, mimi ndo kwa ajili ya mazingira ya nje kusimamia.
Haya, yani palikuwa na house boy na house girl.
Kuna wakati utakuta tumebaki mimi na mama na house girl. Kwa sababu mama alikuwa anawahi kurudi sana kutoka kazini. Kwa hiyo binti yeye alikuwa yupo, lakini kwa wakati ule pale asilimia nyingi hapendi kushinda nyumbani.
Wakati huo binti yeye.
Kwa hiyo sasa kutokana na mapenzi yangu mimi sasa inabidi niwe na nitafute njia yoyote ili jinsi gani nitaendelea kumuona mtu nimpendaye ili na jinsi gani nitamfungukia kwa mimi nampenda.
Sasa kama ambavyo mara ya kwanza alipokuwa amekuja gengeni kwako na ukajaribu kutaka kufanya namna ya kutaka kuweza kupata namba zake, alipokukuta nyumbani kwao na unafanya kazi nyumbani kwao, hakuwa na maswali juu ya hilo wala shaka wala nini nini na nini?
Ndio. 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 Alishtuka afu akaniuliza, "Hey, vipi mbona uko hapa? Kazini kwako umemwacha nani?" Na mimi kwa kuwa nilikuwa nampenda, unajua ukiwa unampenda unasema mapenzi ni uongo. Muda mwingine inabidi udanganye ili upate kitu. Akilini mwangu ni kitu nilichangamka haraka haraka na kumjibu ya kwamba kazini kwangu kidogo nimevamiwa, kwa ule mtaji wote umeenda.
Yaani ulizusha tatizo.
Kwa nilianzisha tatizo ili mradi tu asipate nafasi ya kuniuliza swali jingine kuhusiana na mimi kutoka kule kazini. Nikamwambia Kwa kuwa aliniona kabisa, alishindwa kuniuliza siku ya kwanza kwa sababu wazazi wake waliogopa, aliogopa nahisi wazazi wake kuonekana labda tunaongea kwa pamoja au mimi nimeenda pale kwa ajili ya kufanya kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo akashindwa kuniuliza ile siku ambayo mpaka baba akamwagikiwa na juisi, akashindwa kuniuliza, "Hey, umekuwa mbeba taka, umeacha kazi gengeni."
Mm.
Umeona? Kwa kupitia ile njia akaogopa kuniuliza. Ila ile siku nyingine alokuja akanikuta niko nyumbani pale nafanya kazi, ndio ile siku alioniuliza na mimi ikanibidi nidanganye ili mradi asipate njia nyingine ya kuniuliza. Kupitia ile kitu nashukuru nilipata kuendelea kuwa na ukaribu naye, ukaribu mkubwa sana, ambapo asubuhi alikuwa akiamka akihitaji kwenda chuoni, alikuwa anakuja ananigongea mlango, naomba niandalie chai. Na nilikuwa naiandaa chai, ama hakika ile chai mimi mwenyewe sijawahi kuinywa kwa sababu nilikuwa naipika kiufundi.
Unaenda kwa ufundi.
Ukiachana na kuuza gengeni kule, nishai kusoma hotel management. Kwa hiyo kuna vitu vya udambwi dambwi wenyewe wanaita, nilikuwa naviongezea mle vya ziada, nakshi nakshi, ili nikimpa kisha asihitaji mtu mwingine amwandalie chai, au akiwa anatoka shule chuoni, kwa sababu alikuwa anapewa hela ya kula, asile chuoni aje wai nyumbani.
Ah, vya ziada. Nakshi nakshi. Eh.
Ikafika kipindi akawa anachelewa kutoka kule. Kwa hiyo nikamshawishi nikamwambia, unaonaje siku hata wewe unamwambia babako niwe naleta nani kuletea shule nanilia chakula.
Mm.
Akaambia kwa baba itakuwa ngumu, baba atakuwa ataona nasumbuka sio nini. Nikamwambia jua, sikiliza, fanya kitu kimoja, jaribu hapo nilikuwa nimeshaanza nayo karibu mdogo mdogo, lakini nashindwa jinsi ya kumwambia nakupenda.
Alikuwa anaitwa nani huyo binti?
Huyo binti alikuwa anaitwa Anet.
Anet.
Hilo ni jina la nyumbani, lakini shuleni alikuwa anaitwa Jasmine.
Ah, alikuchanganya sana.
Alinichanganya sana kwa sababu
Kati ya Anet na Jasmine, jina gani ambayo ni favorite kwako? Ulikuwa unapenda sana kumuita?
favorite kwangu ni Jasmine, kwa sababu Jasmine ni kama ua. Kwa hiyo ua lina asilimia kubwa inamaanisha upendo.
Mm.
Umeona? Siku ya kwanza nakumbuka hiyo siku kabla, ngoja nianze, kuna kipati ambayo nilikuwa naanza kumpelekea chakula shuleni.
Mhm.
Nilimshawishi nikamwambia, mwambie baba umekula chakula cha karibia na maeneo ya chuo kikakuletea matatizo kidogo, hitilafu katika tumbo. Kwa hiyo ulikuwa uhitaji kuendelea kula chakula ili mimi nipate nafasi ya kubeba chakula huko niwe nakuletea.
Wakati huo hujamwambia kitu chochote kama unampenda. Umetengeneza mazingira ya urafiki.
Sijamwambia, ni ya urafiki kwanza, hawe karibu yangu, ili hata siku nikimwambia lile neno asijakashtuka sana, kwa sababu nakuwa nilikuwa namkea tokea mwanzo, nilikuwa namjenga kuwa ninampenda, lakini sijamwambia.
Mm. Mm.
Hiyo siku tumekaa sebuleni, akamwambia, tulikuwa tunaangalia taarifa ya habari mida saa 2, akawa tuko familia nzima pale, akawa anamwambia baba, baba mimi nimekula chakula cha shuleni kidogo kimeniletea hitilafu, kwa hiyo sitohitaji kuendelea kula chakula cha shuleni.
Mm.
Nilikuwa naomba chakula kinachotoka nyumbani ndo nile kule kule, kwa sababu hiki kinakuwa kimepikwa nyumbani, kinakuwa kina uaminifu mkubwa. Babake alifikiria, lakini aliona ene huyu ndo ni mwanangu wa pekee, inabidi nifanyeje?
Alikuwa amezaliwa peke yake tu.
Inabidi nikubaliane na hali ambayo mwanangu anaipenda. Si unajua watoto, familia ya watoto matajiri bwana. Wakiwa wamependa kitu fulani, wazazi wanakubaliana kwa sababu ndio ni mwanao, ni mtoto mmoja, inabidi wafanye hivyo.
Wanapitisha.
Nashukuru mzazi baba alikubali ile siku. Nilifurahi sana. Yaani furaha ilikuwa inazidi. Nikasema hapa malengo yangu yanazidi kuendelea kutimia. Kunakoelekea bado ni kitu hiki kimoja tu. Nakumbuka kuna siku alikuwa ameenda shuleni, mimi inabidi nipike chakula nyumbani. House girl alikuwa yuko anakata mboga. Mama alikuja mgongoni. Alivyokuja, the way alivyonisogelea ni kama mtu aliyekuwa amebanwa na hisia afu ameshindwa kujizuia.
Mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba alikuja, alinikombatia hadi nikasema ni nani? Nikashtuka nikasema ni huyu Aneti. Ni kama Aneti moyoni hapo nasema ni kama Aneti. Asante sana Mungu. Ila kuja kushtuka, mbona Aneti sio mnene namna hii? Kuja kugeuka ni mama. Nilishtuka sana. Nikasema mama vipi? Akaambia hamna mwanangu, mambo ya kawaida.
Usiogope.
Nilishtuka. Nikakaa kidogo na tulisikia vishindo vya miguu, nikajua huyu ni house girl. Mama akashtuka akarudi nyuma.
Akamwambia house girl, Amina, nilikuwa naomba uende sehemu fulani ukaninunulie mboga. Amina alivyokuja pale akaambia mama, mboga si tulinunua jana? Akaambia ile ya jana sijaipenda, nataka ikanunuliwe nyingine. Aneti nanilia Amina akapewa hela pale na mama akatoka nje ya geti kaenda kununua. Bado tena mama akaja akanikumbatia. Nilishtuka nikasema, mama, kwani kuna nini leo? Akaniambia, mwanangu, wewe acha tu. Nikakaa geti hilo. Amina kumbe akwenda duka la mbali, alikuwa yuko duka la jirani, kanunua mboga karudi nazo ndani. Ndio hapo mama alivyoniambia, wewe acha tu. Geti likasikika limelia pa. Mama akaondoka akaenda sebuleni kukaa. Akafika akamwambia Amina, hiyo mboga ulionunua mbona mbaya, bora hata ile ile iliyonunuliwa jana, hiyo nenda kawape ng'ombe kule nyuma.
Ilikuwa ni ya majani.
Ikabidi apeleke kule. Sasa ikafika kipindi mimi inabidi nipeleke sasa chakula, ndio nilikuwa napika chakula cha Aneti nipeleke shuleni.
Jasmine.
Kule shuleni unamuita Jasmine, huko nyumbani unamuita Aneti. Nimetoka na chakula, nimefika kule chuo kwenda kuanza kumtafuta sasa. Mimi nahangaika na Aneti, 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 tafuta Aneti. Kumbe kule wanamtafuta kwa jina Jasmine. Imefika hadi saa 12 kule Aneti hajala. Ile wakati anatoka, baba anatoka kazini ndo alikuwa amempitia kuja kumchukua, ananikuta mimi niko getini. Hey, akaniambia, halo kijana wangu vipi, mbona uko hapo? Nikaanza kumuelekeza, baba, nimekuja namtafuta Aneti, nimemkosa mpaka saa hizi. Pale ni mapenzi yani yamenishika, nawaza ninayempenda hajala mpaka saa hizi. Nikapata hadi ile nguvu ya kusubiri mpaka ule muda ili mradi tu nimuone. Tumekaa kidogo, akatokea nanilia Aneti, nani Jasmine. Muda huo baba akamwita Jasmine, mbona mwenzako kafika anakusubiri tokea muda? Akaniambia yule ulikuwa unamsubiri nanilia nani Jasmine akuletee umletee chakula, mbona huyu hapa ulishindwa kuingia ndani uka nani? Nikamwambia nimeingia hadi ndani, nimemtafuta jina anaitwa Jasmine, lakini huko nje nimemjua leo ndo anaitwa Jasmine, lakini jina la nyumbani kumbe anaitwa Aneti. Akaniambia ni sawa, nyumbani huyu anaitwa Aneti lakini shuleni anaitwa Janet nani Jasmine.
Jasmine. Au uliulizia kwa jina la Aneti.
Nikasema nimefika, nimeanza kuulizia jina nani Aneti, ndio hicho kilichokuwa kinanichanganya. Nimemtafuta sana toka saa 7 mpaka saa 11 nimemkosa. Lakini kutokana na mapenzi nikabidi nimsubiri pale pale nje, nikiwa nafikiria tu moyoni, ninayempenda hajala mpaka saa hizi kweli. Kwa usaidizi wa baba ndo ulinifanya ile siku mpaka nikamjua anaitwa kwa jina la Jasmine. Tukatoka mimi baba na Jasmine tukapanda gari tukarudi nyumbani. Tulivyorudi mama alinigombeza sana. Nahisi siku hiyo alihisi kama labda nilitoka nikaenda kusimulia watu kile kitendo alichonifanyia nyumbani. Umeona? Kumbe moyoni ndo najua ukweli, mimi nilienda kumfuata nimpendaye. Kadri siku zinavyoenda, walikuwa watu wakiondoka nyumbani wote tunabaki watatu, mimi, house girl na mama. Mama ananunua zawadi, vitu vidogo vidogo vile, anakuja ananiletea vitu ambavyo sijawahi kumiliki. Unaweza kuamini bro, mimi sijawahi kumiliki simu ile wanao touch touch ile. Sijawahi, mimi nishazoea visimu vyangu, nishazoea visimu vyangu vidogo tu hivi.
Smartphone.
Nikupiga nikupokea, but sisi Kiswahili chetu tunakiita viswaswadu.
Sabata.
Nikaletewa ile. Kazi yangu ni nafanya tu hivi, yani hadi nagusa.
Nagusa tu.
Nikasema kweli mama ananipenda, ananionyesha upendo. Nikaanza kuwaza na mimi ningekuwa na maisha kama haya nini. Lakini nikasema anyway, ngoja nikamilishe kwanza lengo langu. Nishamkaribisha, nishamsogeza jirani na Nelia Jasmine. Sasa kilichobakia sasa ni kumwambia nampenda. Ngoja nitafute siku ambayo yuko free, labda weekend ile ambayo haendi chuo, nimsubiri nimwambie bwana Jasmine, mimi nakupenda mwenzako, nashindwa kujizuia. Umeona? Mwisho wa siku nikaanza kuona sasa ukaribu ule wa mama unazidi, kuna vitendo ananifanyia vinakuwa sio vizuri. Utakuta labda naangalia TV sebuleni, atakuja na keki pale, ataiweka mbele ya meza. Nguo aliyokuwa amevaa kidogo inakuwa sio nzuri, haimstiri mwili mzima, inakuwa inaonyesha baadhi ya maungo yake ya ndani.
Afu yeye ni mama.
Alafu yeye ni mama.
Nilikuwa najitahidi kugeuka pembeni labda kuziba hivi. Nikigeuka ananiambia, vipi mbona unafumba macho kuna nini? Nikamwambia hamna mama, nilikuwa nasinzia kidogo ndio maana. Si unajua lazima kuna vitu unafanya upotezee onekane kama unamjengea heshima, kama hujaona kitu yeye ni mama. Lakini kumbe alikuwa anafanya vile vitu kwa makusudi. Mwisho wa siku akaja kunifungukia, akaniambia, bwana nanilia, nisikize mimi. Mimi nakuhitaji wewe kimapenzi, lakini sitaki mtu yote akija ajue, nitakufanyia vitu vizuri utavyovipenda wewe. Nilishtuka ile siku. Nikasema mama, akaniambia mama nini? Kwanza mimi sio mama yako, sijakuzaa. Nilishtuka nikasema ni kweli? Ni kweli hujanizaa, sawa. Akaniambia na ukinikataa nitakutafutia sababu yoyote baba akufukuze humu ndani na utakuwa hupati kitu chochote na utaondoka utarudi maisha yako ya kuokota nanilia, kuokota takataka. Nikifikiria nilikotoka, nimeriski biashara yangu kwa ajili niingie mle ndani nitimize lengo langu la kumpata mwanao. Nakutana na changamoto ya mama yake kunitaka na lengo langu bado halijatimia. Nitafanyeje? Kusema kweli, nisema ngoja nifanye chochote kitu ili mradi tu nimpate Jasmine. Kwa hiyo ilinibidi nikubaliane na yale matakwa ya mama, lakini bila mtu mwingine kuyajua. Kwa
Yaani kwa sababu alikwambia ukimkatalia kazi huna. Na kama huna kazi manake utakuwa uko mbali na Jasmine ambaye ni Annette.
kazi sina.
Sasa ikabidi tu ukubali.
Ikabidi tu nikubali na mazingira yaliyopo ili mradi nisipoteze, kwa sababu nishapoteza kazi yangu cha kwanza ile ya kuuza matunda. Cha pili nikaonekana mwokota takataka. Cha tatu na pale naweza nikapoteza pia connection yangu, karibu wangu mimi na Jasmine.
Sasa kama kweli ulikuwa unampenda Jasmine kabisa, manake ingefika wakati kama mngeweza kufanikiwa na kufika mbali mngefunga ndoa.
Ndio. Ndio.
Sasa mission yako labda hujawaza kama mission ikifanikiwa labda nikamuoa Jasmine na mama yake tayari niko naye kwenye mahusiano. How comes? Inakuwaje kwaje?
Hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana kichwa. Nilikuwa nawaza na kingine, je, baba akijua hiki kitendo nitafanyaje? Maana baba yake ni mtu watu wakubwa sana. Unajua ana pesa na ni mtu mzito.
Ana pesa.
Nakumbuka kuna siku niliingia chumbani kwao nikawa nafanya usafi. Wakati nafanya usafi kuna nguo fulani nilikuta ya baba ilianguka bahati mbaya. Nilikutana na kitu cha moto wenyewe wanaita bastola.
Cha moto.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniogopesha sana, nilikuwa nahofia maisha yangu nisije nikafanyiwa kitu.